Jana katika siku ya kuzaliwa ya mamake Diamond Platnumz, Bi Sandra, mwanaye Diamond aliandika wosia na kueleza jinsi ambavyo mamake alivyo muhimu na alivyo struggle kuhakikisha kwamba mwanaye amekuwa, na akasema kwamba siku ikitokea amekufa basi nusu ya mali zake zote zitaenda kwa mamake. Lakini hiyo haikuwa imetosha. Diamond alitumia tena post nyingine kuandika ujumbe mzito kidogo kuhusiana na familia yake na kumsihi mama yake aweze kutoa pia mapenzi sawa kwa wajukuu zake, kwa maana ya watoto wa Diamond, watoto wawili wa Zari The Bosslady, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan, pamoja na mtoto aliyezaa na Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan. Na kama unavyojua ama kama unamfuatilia mamake Diamond, amekuwa akiwapost na kuonesha mapenzi na mahaba mengi zaidi kwa watoto wa Zari The Bosslady, lakini sio kwa mtoto wa Hamisa. Na hii ni kwa sababu, nikurudishe nyuma kidogo, walikosana kipindi ambacho Hamisa alishutumiwa kuwachoresha yeye mamake Diamond pamoja na Esma walipokwenda kumsalimia Hamisa alipojifungua. Ikasemekana kwamba Hamisa aliwaita Shilawadu ili kuwachukua video mamake Diamond pamoja na Esma. Alikuwa pia na mdogo wake ambaye ni mamake Romy Jons katika hilo tukio. Bila shaka unakumbuka, kama hukumbuki basi ilikuwa hivyo. Hicho ndio chanzo kikubwa zaidi cha kutoelewana kati ya Hamisa pamoja na mamake Diamond. Sasa kutokana na hilo ni kwamba mamake Diamond ameonyesha mapenzi zaidi kwa watoto wa Zari na sio kwa mtoto wa Hamisa ambaye ni Dylan. Sasa ametumia posti hii kwa kumtakia tena birthday njema mama yake na kuandika, I can't stop wishing you happy birthday mom, 'cause I love you so much, na najua kiasi gani pia unanipenda mwanao. Unanipenda kiasi kwamba hata unachukia yoyote anayejaribu kufanya kitu cha kuniharibia katika maisha yangu. Utanilinda na kunitetea hata kama pengine mgomvi nilikuwa ni mimi mwanao, ila you will always be on my side. Katika kusherehekea siku yako hii kuu ya kuzaliwa, ningeomba pia kama unipendavyo mwanao, pia uwapende wajukuu zako wote, kwani ni wadogo na hawana hatia wala hawajui chochote. Najua wakati mwingine wazazi wao wanakukwazaga sana kutokana na ishu zetu binafsi za mimi na wao kukuingiza wewe ama kukuletea lawama wewe, ili hali maskini ya Mungu hata napowatoaga hujui. Unaonaga tu na wewe ghafla niko na fulani. Na kwa umri nilofikia, hata kama hupendezwi kiasi gani, ila huwezi nichapa viboko ama kunicontrol kuwa eti kwa nini niko na fulani. Hivyo ni kosa langu mimi binafsi, ila wao wanatakaga kukupa lawama kama wewe jaji wa mahusiano yangu. Ila kwa upendo wako kwangu, naomba unisamehe mie, kwani ndiye chanzo cha hayo yote. Na uwapende wajukuu zako wote, kwani ni watoto na hawajui chochote. Na wakukwazapo wazazi wao, wa kuwahukumu wao hata wakitumia ngao ya watoto kukukwaza. Watu mitandaoni watasherehekea na kuunda timu kwa faida za mama wa watoto, ila si kwa faida za watoto, maana hakuna hata mmoja alowahi nichangia hata hela ya Pampers kwa hawa watoto. Na wakimaliza kuchunganisha familia yetu kupitia mitandao, wao wanarudi makwao kukaa na familia zao, huku wewe wanakutengenezea matabaka katika familia yao. Mama yangu kipenzi, familia nilokuletea mwanao ni Dylan, Tiffah na Nillan. Hao ndio familia yako tokea kwangu, na siku nikioa huyo ndio atakuwa mwingine kwenye familia. Nakupenda sana na nakutakia maisha marefu yenye furaha na afya tele mama. Na akaweka emoji nyingi kabisa hapa za makopa. Kwa hiyo ndio hivyo, Diamond anamtaka mama yake aweze kuwapenda watoto wake Nillan, Tiffah pamoja na Dylan sawa, kwa sababu wote ni watoto wake. Unadhani unauzungumzaje ujumbe huo wa Diamond Platnumz? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.